Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paskazia Andrea. Napenda kusimama mbele ya madhabahu ya ukombozi na urejesho kumwaibisha shetani. Wiki iliyopita kuacha hii iliyoisha sasa hivi, nilipigiwa simu, Domi ni mgonjwa sana, yaani hali yake ni mbaya. Ilibidi nije nimwambie baba, mtu wa Mungu. Baba akaniambia atakuja tu, nikamwambia hamna baba, naomba kibali nimfuate. Baba akasema nenda. Nimeenda kweli nikakuta hali yake sio nzuri. Yaani amevimba haya magoti haya. Hawezi kuchuchumaa wala hawezi kushika kitu, na mikono pia inauma, imekakamaa vidole. Basi ilipofika usiku tulipomaliza kula, nikaanza kuwaambia jamani, mimi nimekuja, nimemwijia mwanangu. Baada ya kuongea hivyo baba yake akaniambia unaenda naye wapi? Naenda naye nyumbani. Unaenda kumfanyia nini? Nikamwambia kuna huduma yoyote ile itakayoonekana. Sasa wewe hauna hela hata yoyote ile. Nikamwambia usiangalie mambo ya hela. Wewe sio mwenye hela. Hata mimi sina hela, ila itawezekana tu kwa Mungu. Basi ikawa hapo tukagongana gongana hapo. Baadaye wakamuuliza Doli. Doli akasema mimi sina jibu la kusema, aliyenileta ndiye ataongea. Basi wakasema wampigie simu baba yake huko Ushirombo. Kampigia simu akasema na mimi nasema huyo mtoto atoke huko aje nyumbani. Basi tukaanania hapo, ikawa imeisha. Kesho yake tukaondoka. Kufika stendi tukachelewa usafiri tukarudi. Mtoto kwa kweli alikuwa na hali mbaya, alikuwa analala kwenye lile lijumba wanaloagulia hilo limejaa madawa dawa manini, makorokosho mengi, kama yeye ndo mlinzi. Ila na mimi sikuogopa, maana nimepata ujasiri, nikalala humo humo. Nikaanza kuwa navunja tu kila kitu humo, naharibu kila kitu. Nikasema tumewekwa juu ya mataifa na ufalme zote. Nikaanza kuongea humo, naongea kimya kimya tu kiroho kiroho tu. Kesho yake tukaondoka tukaja. Alafu baada ya hapo aliniambia huyu mtoto njia ziisha kataa. Nikamwambia hakuna njia kukataa. Siku najifungua niliambiwa njia imefunguka. Itakuwaje leo mtoto akoswe njia? Njia ipo tu. Basi tukaondoka siku ya Jumatano tukaja mpaka nyumbani. Mpaka leo mwanangu yupo, hajafa wala hajafanyaje. Ila sasa hivi hali yake sio mbaya sana. Anatembea, anafua tunguo, anapika kila kitu. Basi leo hii nikamwambia twende kanisani, akasema mimi siendi. Acha tu mtoto, manake mama utaumia. Nikasema asante Yesu. Nikawa nimemwacha yuko nyumbani, hali yake sio mbaya sana. Baba nakushukuru mtoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasimama mbele za Mungu na mbele za watumishi wa Mungu. Namshukuru Mungu katika madhabahu hii. Nimeona mkono wa Mungu umenisaidia. Hali yangu ilikuwa ni mwili wangu ulikuwa ni mzito sana, lakini sasa nimefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtumishi wa Mungu amesema siku ile ya kwamba kinywa kumbe kinaleta mauti au yaani hilo ninamshukuru Mungu kwa sababu amenifundisha, nimeona dalili nzuri, nikiona mambo yote ninaomba Mungu amesikia. Bwana asifiwe. Ila heshima irudi kwa Bwana na kwa mtumishi wa Mungu. Bwana ambariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Felista Constantini. Ninamshukuru Mungu Baba kwa kila itwapo leo Mungu anafanya na anatenda. Ninashukuru, nilikuwa nikiomba kwa ajili ya kukombolewa kwa familia yangu katika uzao, yani katika familia yetu ambao watoto tumezaliwa pale ni wa kwanza mimi kuokoka.
Na nilikuwa nikilia sana nikimwambia Mungu, naomba ukomboe familia yangu. Ninashukuru Mungu, familia yangu inaendelea kukombolewa, na mpaka sasa hivi tulipofikia tupo watoto 4 ambao tumekombolewa kati ya watoto 12. Na katika watoto hao 4 tunaamini familia yetu inaenda kukombolewa yote. Mdogo wangu nilikuwa nikilia sana. Nilikuwa nikimlilia sana Mungu, namwambia Mungu, naomba mkumbuke mdogo wangu. Alikuwa na roho ya kukataliwa, kila anapoenda yeye ni kukataliwa, alikuwa ni mtu wa kuzunguka. Nilikuwa nikiumia sana nikimwambia Mungu, naomba kumbuke mdogo wangu. Ni lini yeye ataonekana watu katika watu? Lakini nilikuwa nikitoa sadaka yangu ya shukrani nikimwambia Mungu, naomba mkumbuke mdogo wangu. Nadhani nilikuja kwa wamama, nilitoa ushuhuda na pia walifanya maombi. Wamama, ibada yenu imefanya kazi, Mungu awabariki. Maombi yale niliyoyaomba, mdogo wangu amerejeshwa, yupo pale amekuja. Pili, namshukuru Mungu, ibada ya wamama. Wamama, Mungu awatie nguvu. Ibada ya wamama redioni, Mungu awabariki, awape hekima na maarifa, awape ujuzi, mzidi kufungua roho za watu. Kupitia ibada ile nilikuwa nikifuatilia kila Jumamosi. Hakika ibada yenu, sauti zenu, msichoke kupaza sauti kuokoa roho za watu. Ibada yenu imenifungua, ibada yenu imefungua hata jamii inayonizunguka. Na kila siku alikuwa akisema huyu kila siku kwa Mwemezi, kazi atafanya lini? Nilikuwa nikiwajibu fedha, mali, dhahabu, watoto, mme wake ni mali ya Bwana. Unayetafuta wewe, kama Mungu hajaingilia kati utapata tabu sana. Lakini Mungu amejibu. Pili, nipende kushukuru mtu wa Mungu. Mungu akubariki. Wachungaji kule wanapata tabu sana. Sikia nikwambie, Ijumaa ya wiki hii maombi tuliyofanya hapa yalipiga wachungaji. Wakati tunatoka hapa tukielekea nyumbani tukiwa watu watatu, tulikutana na mchungaji fulani wa kanisa fulani. Akajua hao watu wanatoka katika kanisa fulani. Alikuwa akiongea na simu, lakini alipokuja kutukaribia alikata ile simu. Akasema, kwa hiyo wewe unadhani kwamba kuongea na simu hivyo ndio umelimaliza kwa mchungaji? Hatukujua ni nini kinaendelea, sababu hatukujua mwanzo alianzia wapi na alikuwa analenga nini. Hatukujua, tuliendelea na safari yetu. Lakini yule mchungaji aligeuza njia akatufuata kwa nyuma, akaanza kuongelea kanisa hili, tukasema aha, kumbe alikuwa anaongea hili kanisa watapata tabu sana. Wanasema ya kwamba nyie tatizo lenu wachungaji hatuna ile ushikamano, hatuna maelewano. Tukikaa wachungaji tujadili, kuna wengine wanatoka katika kundi letu wanamrudishia Mwemezi. Mwemezi mnaona kanisa lake linasonga mbele, linazidi kuimarika na watu wanazidi kujaa, lakini hamjui siri iliyofanya kanisa lile lijae ni nini. Lakini tulisema kwamba nyie tufanyeni hivi na sisi tupate watu wenzetu wanatoka wanaenda kumwambia Mwemezi, ndio maana kanisa lake linaendelea. Niliposikia hivyo nilitaka nijifyatue akili kidogo tujue nini kinaongelewa. Nilifika kuna sehemu alikuwa anatengeneza gari, nikasema ha, hili gari mbona wamelipandisha hapa, limepandeje na lina tairi mbili? Wakasema ah, hili gari walikuwa wamelipandisha hapa watengeneza, wametoa tairi mbili ili walitengeneze. Lengo langu ni kujua nini kilichomo kwenye mabano. Lakini kupitia mtego ule, kupitia njia zile, Mungu anawapiga. Makanisa yale hayasongi mbele. Baba, naamini ukienda hivi mashariki kuna kanisa fulani walikuwa wanaabudu kila leo, leo halipo tena, dirisha sambaratika na wanabaki kulandalanda. Mungu asiposimama, wanaolinda kazi yao, Mungu asipolinda wafanya kazi bure. Nipende tu kuambia wachungaji, unapokuwa kwenye mahubiri, unapokuwa kwenye kundi la wana kondoo, unatakiwa umuulize Mungu, Mungu unaenda kufanya nini? Usiitike kabla hujaitwa.
Utapata tabu sana. Utasema huu ni mkono nani? Kwa walio wengi wanasema shetani ndo anayefanya kazi. Wanamtoa Mungu na kumweka shetani. Kumbe wangejua Mungu ndo mwenye mamlaka, mwenye uweza, wangefanya kitu kikubwa zaidi ya kile wanachokifanya. Haleluya. Mungu akubariki. Na wimbo wa ukombozi, wana ukombozi. Mungu awabariki. Usipokaa mahali hapa utatangatanga, imani iko hapa. Mtu wa Mungu, songa mbele. Wenye walioshindwa na maneno mengi watapata tabu sana. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Nimesimama mbele yenu na shuhudia matendo ya Mungu. Siku ya ubatizo wangu ilitendeka miujiza mikubwa sana. Namshukuru Mungu. Siku ya ubatizo nilipozama majini kuja kuinuka, nikajisikia tofauti sana, nikaona hali ya tofauti. Nikaanza kusikia sauti kutoka moyoni. Wakati nakuja kubatizwa, sikuja na lengo la kusherehekea ubatizo wangu. Sauti ya kwanza kuisikia, nilisikia sauti kutoka moyoni ikisema kwamba sherehekea ubatizo wako. Na hiyo sauti nilikuwaga naiuliza maswali, nikauliza, si nilikuwa sina maandalizi? Sauti ikasema kwamba tumia vitu vyovyote uvipendavyo utakuwa umesherehekea. Napenda kutumia matunda, nilihemea matunda nikaenda kuyatumia katika familia yangu. Sasa mimi mambo ya madawa nimeyatumia sana, kama ni uganga nimeufanya. Na utoa huu ushuhuda kwa wale wanaopenda kutumia madawa. Na utoa huu ushuhuda kwa wale wanaopenda kuaguliwa sana na waganga. Mimi nimeaguliwa sana, kama ni madawa nimeyatumia sana. Sasa nimesema kwamba uganga nimeufanya na madawa nimeyatumia sana. Siku hiyo ya ubatizo, nilipotoka kwenye ubatizo kuja kufika nyumbani, nilipoingia tu hivi ndani kuelekea kwenye mlango wa chumbani, nikasikia sauti inasema kwamba wewe sasa hivi maisha yako umemkabidhi Mungu, toa vitu vyote ambavyo haviambatani na kiungu. Nilikuwaga na madawa ninayoyaamini, kama nilivyosema, hiyo sauti nilikuwaga nikiuliza, nikaiuliza, je, madawa yangu haya ninayoyaamini, madawa ya makesi, na makesi waga yanakuja tu, nitakuwa nafanyaje? Sauti ikaniambia, kwa Mungu hakuna kesi. Sasa hivi wewe ni mwana wa Mungu, kwa Mungu hakuna kesi. Nilimwambia mke wangu, mke wangu, naomba unisaidie kutoa vitu vyote ambavyo haviambatani na Mungu. Mke wangu aliona kama vile naongea maigizo. Kweli alikusanya akayapeleka nje. Ni siku hiyo hiyo tu ya ubatizo nilianza kuipokea hiyo miujiza. Akayatoa nje, hakuyachoma. Kesho yake nikamwambia, nilishagawaambia myachome haya, tutayachoma tu. Yalimaliza siku tatu. Ya nne nikayachoma mwenyewe, nikaja na ibadani. Ikaanza kutendeka miujiza mingi tu mikubwa. Familia yangu ikaanza kupona tu. Kila gonjwa litakalojitokeza naona linapona tu, hata kama sijaomba linapona tu. Ndio hicho ninachokishukuru. Napenda kuambia wana wa Mungu tunaopenda kutumia madawa. Nasema wana wa Mungu tunaopenda kutumia madawa, naangalia watu wengi na hawa waliookoka, kuna wengine wanaokokaga huku wanaamini madawa. Kila unapokucha, hata kama anakuja kanisani anaoga dawa kwanza ndo anakuja kanisani. Wana wa Mungu, mimi uganga nimeufanya, madawa nimeyatumia sana, madawa hakuna kitu. Muwezo wa yote ni Mungu. Wana wa Mungu, tukimbilie kwa Mungu. Kama nilivyosema kwamba madawa hakuna kitu. Niende haraka haraka kwa sababu mimi ushuhuda alionitendea Mungu ni mengi, ninaweza nikasimama hapa nikaongea tu mpaka jua likazama. Ni ukweli, siongei maigizo, ni ukweli kwa sababu waga nayatafakari hata mimi mwenyewe, hata kama nimelala waga siyamalizi matendo anayoyatenda Mungu, waga siyamalizi hata nikiwa peke yangu, waga siyamalizi kuyatafakari. Sasa wana wa Mungu tunaopenda kutumia madawa, madawa si kitu chochote. Mimi nilipomkimbilia Mungu, Mungu ameniokoa pakubwa mno. Toka siku hiyo ya ubatizo nikayachoma makorokoro yote mpaka wa leo nazidi kuyaona tu matendo ya Mungu. Mungu anazidi kunibariki, magonjwa napona. Kinachonishangaza mimi, kipindi bado sijaokoka, nilikuwaga nikijisikia tumbo kulikuwaga na limti fulani hivi, nikiling'oa nikitafuna napona. Siku moja ikaja sauti inaniambia hivi, Kama Mungu ameweza kutenda haya na haya, kwa nini ili asilitende? Nikawa naacha kung'oa hako kamzizi. Mimi sasa hivi hata nikijisikia tumbo haziwezi zikapita dakika 20, wala kusumbuka siwezi kusumbuka. Nikiona linataka tu kunisumbua sana, yani nikifikiria tu kwamba mbona nataka kusumbuka, hilo tumbo linaanza kuyayuka. Kikohozi mimi kilikuwaga kinaniogopesha sana. Nikijisikia kikohozi haraka sana nakimbilia kwenye amoxicillin, au kulikuwaga kuna limti mmoja hivi nikienda kutoa kamba ya lenyewe nikiitafuna, hali inaendelea kuiona iko vizuri. Siku moja ikaja sauti inaniambia kwamba kama Mungu ameweza kufanya haya na haya, kwa nini ili asilifanye? Toka siku hiyo sijatumia amoxicillin, sijashika kitu chochote. Kinachonishangaza hata kikohozi kinamuogopa Mungu. Mimi sasa hivi hata ikitokea hali ya kikohozi waga inayayuka yenyewe tu. Halafu nakishukuru wana wa Mungu, huu ushuhuda na utoa mbele yenu, mlio na imani ya chini izidi kupanda ili kusudi muone matendo ya Mungu. Wewe uliyemkaribisha Mungu moyoni mwako, utakachokishika na familia yako atakishika hicho hicho. Kama nilivyosema, mimi napona tu, gonjwa lolote litakalonitokea. Kwanza hata nisiombe, napona. Naangalia hata na kwenye familia yangu watu wanazidi kupona tu. Hata kuwaombea siwaombei. Anaweza akaniambia baba naumwa. Hey, unamwangalia tu watu, unaweza kumwambia tu kwamba umepona, na kweli anapona hivyo hivyo. Wana wa Mungu tunaopenda kutumia madawa, madawa si kitu chochote. Ninaweza nikaongea mengi sana, lakini napenda sijui niishie hapo, lakini nitoe ushuhuda mwingine huu hapa, tuyaone tu matendo ya Mungu yalivyo. Unaweza ukasumbuliwa na tatizo, kumbe ni imani yako tu bado haijashika hapo. Kuna mtoto wangu wa pili, ilikuwaga kila mwezi lazima augue malaria, kila mwezi, kila mwezi lazima ninunue dawa za malaria. Siku moja ikaja sauti inasema kwamba kwa nini kila mwezi huu unanunua madawa? Siku hiyo iliyokuja hiyo sauti nikamwambia hivi huyo mtoto, hivi wewe kwa nini kila mwezi waga unaugua? Mbona wenzako hapa wote waga hawaugui? Nikamwambia kwamba sasa hata ukiugua hakuna atakaye kununulia dawa, tutaona. Niliongea kama utani, nilimwambia tutaona, mimi sinunui dawa. Namshukuru Mungu toka tu niliposema hivyo mpaka wa leo, mpaka wa leo. Ina maana magonjwa hayanaga nafasi kwa mtu aliyeokoka. Wana wa Mungu, tumkimbilie Mungu, tumkabidhi Mungu katika maisha yetu. Yaani kitu chochote hakitakusumbua isipokuwa ni wewe tu mwenyewe akili zako. Na kitu ukikitafuta kwa akili zako utasumbuka sana, wana wa Mungu.
Amina.
Wana wa Mungu, Mungu awabariki sana. Na waombea sana, tusipende kutumia waganga wala tusipende kushawishiwa. Mimi namshukuru Mungu hapa niliposimama, shetani hana nafasi ya kuweza kunishawishi na kurudi nyuma nilikotoka. Na ninamshukuru kwa sababu nimekuja kuokoka kama nilivyosema, kama ni madawa nimeyashika sana.
Amina.
Sijui wewe mtumiaji wa madawa, sijui utaniambia nini. Na Mungu anazidi kunitumia. Kwanza vitu vingi ambavyo nilikuwaga navipenda sasa hivi sipendi tena kuvisikiliza kwa sababu ya imani yangu. Kuna vitu vingine ukipenda kuvisikiliza imani yako inaanza kutoweka. Mimi nilikuwaga napenda sana kusikiliza haya manyimbo ya asili asili haya ya malenga wa ngoma hawa. Baadaye nikaja kuyaona hayana kitu, ina maana yatanishushia tu imani yangu. Wana wa Mungu, tukimbilia kwa Mungu. Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi James, napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nimesafiri nimeenda nyumbani Tabora. Babangu alikuwa amenikataa, nimekaa miaka 8 sijaonana na baba yangu. Kwa amesema kukanyaga kwake mpaka afe. Lakini namshukuru Mungu, nimeenda amenipokea kwa upendo kutokea madhabahu hii. Nimemsaidia babangu amenipokea. Amesema nilikuwa nimekata tamaa na mimi umekufa, kumbe bado mwanangu upo, na kuomba urudi nyumbani. Lakini nikamwambia mimi baba siwezi sasa hivi nikakaa huku, mimi nimezoea kuhangaika na maisha yangu peke yangu. Mimi nimekuja huku kusalimia, nampenda Mungu, ninarudi kule ninapokaa, siwezi nikakaa kwako. Akasema haya mwanangu, wewe nenda, lakini urudi nyumbani uolewe.
Mimi sasa hivi baba siwezi nikaolewa, napenda kwanza nimtumikie Mungu. Maana wanaume sasa hivi sioni, ninaolewa ni wanaume ninaniacha.
Na kweli hawaonekani bwana.
Basi nimerudi mpaka hapa, nimekuja nikakaa, nikasema aje sijui niende kanisani. Moyo ulikuwa unagoma kuja kanisani. Nimekaa hapa kama miezi miwili, moyo unagoma, najitahidi moyo unagoma, najitahidi moyo unagoma. Lakini siku moja nimeugua tumbo, nimeumwa. Nikamtafuta mtu mmoja akaniombea, akaniambia, Jishi wewe kila siku nakwambia uende kanisani hautaki. Kwa hiyo umeugua, umemjua Mungu yupo. Kufa.
Bora ungekufa tu.
Kasema naomba unisamehe uniombee Jumapili, Mungu akinijalia nitaenda kanisani. Basi nikapona, nikaendelea kukaa. Ilikuwa tarehe 10, mtu wa Mungu alikuwa na maombi ya kurudisha watu waliopotea. Hakika alinigusa. Leo nimeamka kuja kanisani, namshukuru Mungu.
Umerudishwa.
Nimerudishwa nyumbani, namshukuru Mungu.
Amina. Takomaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Tausi. Bila shaka mnanijua wote.
Hawakujui bwana. Tausi wanamjua wapi Tausi? Eti mnamjua Tausi nyie? Tunamuona huyu sio Tausi.
Napenda kumshukuru mtu wa Mungu wa mahali hapa.
Kafanyaje?
Kwa mahubiri yake yamenifungua.
Mahubiri tu. Amina.
Kila panavyokucha kazi inafanyika. Maana nilikuwa naogopa. Kwanza ubongo wangu ulikuwa ufanye kazi. Nilikuwa nimefungwa kifahamu. Hata ungeniambia kuna kazi sehemu siwezi nikafanya. Hata ungeniambia twende sehemu fulani nakwambia siwezi. Ila kweli mtu wa Mungu amenifungua na Mungu wa mahali hapa. Kwa kweli najitambua. Sasa hivi ukiniambia Mongolo kuna kibarua naenda. Wapi kuna kibarua naenda. Pili, napenda kuwashukuru wakina mama wa Jumanne. Mama Devi mtu wa Mungu, Mungu amtangulie mbele, amuongoze, amuongeze kipaji. Maana kila somo analifundisha linanifungua na linanijenga katika nyumba za upangaji. Maana tayari nimeshajifunza kuishi na watu hata kama ni adui. Mama Devi, Mungu akubariki.
Zamani
Zamani nahisi nilikuwa na pepo, nilikuwa siwezi.
Yaani ni ugomvi kwa kwenda mbele.
Yaani maana hata mamangu ni mkorofi, lakini nilikuwa nikifika pale shetani ananijaa mpaka mamangu ananiambia una nini wewe? Unaona? Lakini kwa sasa nina mudu, maana nikifika hata kwa mama akihitaji kama kuniuzi mimi namuitikia tu, namuitikia, baadaye namwambia mama zidi kumuomba Mungu, mimi naenda, Mungu atakujibu. Basi nana ananiambia nashukuru mwanangu kwa ushauri ulionipa.
Amina. Amen. Hai.
Lingine napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa na watoto wawili walikuwa wanakojoa kitandani sana. Nimepiga, nimetumia dawa, nimetembea kwa waganga sana.
Ili watoto waache kukojoa.
Hata
Ukawaleta hapa sasa.
wa kwanza nilipokuja naye akawa ameacha yule mdogo. Wa pili leo ana wiki ya pili hii yuko umeona?
Kaisha kaa sawa.
Sasa hivi akojoi, alikuwa anapoteza akili. Umeona?
Sasa hivi
Ukimtuma ndani anasahau ulichomtuma. Ukimtuma dukani anapoteza hela, anasahau. Ukimtuma sokoni anaenda jumla, utamwona saa 7 usiku, saa 6 usiku. Nikasema huu ni mtihani, au ndio mwanzo wa kupima imani ili niache kusali. Nikasema katika jina la Yesu mimi nasimama na Yesu, maana haya ni majaribu. Ni lini na mimi nitashinda? Sasa nasimama napigana vita. Kweli nilipigana vita. Mwanangu siku moja akaja saa 7, nilimpiga, mtoto akakosa nguvu, akakazimia. Nilisikia wito naambiwa mama utaua. Nilikaa pale nikaanza kutubu usiku. Baadaye nikafungua simu nikakutana na mahubiri ya baba. Baba anaongelea kwamba mshike mtoto wako nafsi yake itakuwa inatumika. Mimi nilimshika mwanangu, mwanangu akaanza kufurukuta huko akiwa amesinzia. Nikasema kweli Mungu, naomba unisamehe kwa kosa ndio ulifanya. Kumbe wote wanayefungwa si lazima wote wana makosa. Umeona? Kwa kweli nakushukuru sana mtu wa Mungu na Yesu wa mahali hapa, maana ana nguvu na anatenda.
Kuliko yule wa kule wa kwenye mwezi.
Wa mwezini hana nguvu.
Kwa kweli anazidi kuniunda kila panavyokucha.
Huko mtaani sio nakuona huko tofauti kabisa.
Vibaya mno. Maana kuna mwingine ameniambia Ijumaa Alhamisi nimlete.
Mlete tu.
Kaniambia kwa kweli dada nimekupenda, sikujui ila nimekufurahia.
Amina. Unaweza kupata kibali sasa.
Na mshukuru na mtu wa Mungu na walioko redioni kwa mahubiri yao wanaokuwa wanahubiri kila siku yananijenga. Maana nilikuwa sijui maana wokovu ni nini. Mimi nilikuwa najua wokovu ni kuja kuokoka na kuogota hela. Lakini leo kumbe kuna vitu vingine nilikuwa sijavikamilisha kwa Mungu. Maana unakuta unakaa sehemu mbalimbali, uenda maneno ya ajabu, maneno ya koja, labda na wewe una escort au na wewe labda unawasikiliza, unachangia hoja. Lakini kila panavyokucha wananibadilisha kila ninaposikiliza redio yao.
Amina.
Yaani Mungu awabariki sana mahali.